Nguvu nisikie hadi huku, twende. Anza kwa majina alafu tueleze ulipokeaje hiyo kauli kama kiongozi wa bodaboda.
Kwa majina naitwa Jafet Johnson, ni mwenyekiti wa kituo cha kwetu hapa Fresh Corner.
Unazungumziaje?
Nafikiri jana yalizungumzwa mengi, lakini inaonekana kuna moja mheshimiwa aliteleza kidogo, hilo ndio linalotembea. Bodaboda ni ajira, si ajira rasmi, lakini ni ajira, kwa sababu tunaendelea kushughulika hapa, hatukosi chochote kitu. Tunaendesha maisha hivyo, lakini hatuwezi kusema ni ajira pase tunayoifurahia sana, sababu mvua yako, jua lako, upepo wa kwako, vyombo vyetu havina bodi. Kukitokea tatizo barabarani unagongwa moja kwa moja, hakuna bodi inayoweza kukuzuia wewe usiweze kupata madhara na majeraha ya moja kwa moja. Kwa ni kazi ngumu. Wako wenzetu wengi wamepata ajali kama hivyo, wamekufa, wengine wamekuwa na ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo ni ajira lakini yenye changamoto kubwa.
Wanaomkosoa unawaambiaje juu ya yenyewe ndio wahusika hasa?
Sasa wanaomkosoa inawezekana kuna mahali aliteleza kidogo kwa kauli hiyo ya ni kazi ya laana. Na hiyo sasa, hiyo yalizungumzwa mengi, lakini hilo moja ndilo limekuwa kiki, ndiko wanakotembelea watu hapo. Kwa hiyo hili tunaweza kusema mheshimiwa aliteleza kidogo hapa, hatuna mashaka na yeye sasa.
Wao mmemsamehe nyinyi, hamna hamuoni tatizo kabisa.
Hatuna mashaka na yeye. Inawezekana aliteleza hapo, na wakati aliteleza hapo sasa ndio imekuwa kiki, watu wanatembea nayo. Kwa hiyo walau ingefaa na yeye pia popote aliko, kama na yeye anaona hiyo hali inayoendelea, atoe ufafanuzi kidogo hapo kwamba hasa watu waweze kuelewa hasa alizungumza akiwa ana maana ipi, kwa sababu watu wanaangalia katika masuala 10, 20 yalozungumzwa, wakipata moja liloenda mrama kidogo wanatembea na hilo.
Kwa hiyo aombe radhi ama atoe ufafanuzi.
Atoe ufafanuzi, atoe ufafanuzi. Huenda hakuzungumza kwa nia mbaya. Kwa hiyo akitoa ufafanuzi tunaweza kuelewa zaidi na kupunguza hiyo makelele watu wanatembea na jambo moja. Hawaulizi, mkutano ulikuwa mkubwa na mambo mengi yalizungumzwa, lakini hiyo kauli moja imeonekana kuna watu wanatembea nayo speed speed.
Mimi na kwa majina naitwa Gilbert Secha, ni mwendesha bodaboda hapa Arusha mjini. Kwangu mimi nilikuwa uwanjani kuanzia Lema amekuja mpaka ameondoka. Kwa maoni yangu mimi sioni kama hii kauli ina tatizo, na mimi naona alivyozungumza kumaanisha hichi ambacho kinatembea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu alikuwa anamaanisha alikuwa anatuonea huruma kwenye hii kazi, na akasema ilipaswa serikali siku nyingi tujenge viwanda, viwanda viwepo, tuajiriwe, lakini hakuzungumzia hivyo. Sasa wale watu wachache ambao ni wapinzani wa Mheshimiwa Godbless Lema ndio wanatembeza hii clip mtandaoni, lakini sisi tulikuwa uwanjani, hakuna mahali mheshimiwa alikosea hata kidogo. Mambo yote aliyozungumza ni mambo ambayo yalikuwa yanatujenga sisi kama tasnia ya bodaboda, lakini hakukosea sehemu yoyote ile. Na alikuwa anamaanisha kwamba hii sio kazi, kupulizwa na upepo muda mrefu inaleta matatizo katika mwili, kukaa kwa muda mrefu ni mgongo huo unaleta pata matatizo. Kwa hiyo hakukosea. Kwa maoni yangu ndio hayo mheshimiwa.
Hilo neno laana hapo unaona liliingia sense kweli.
Swala la laana, laana inatafsiriwa sana, naweza tukaitafsiri kwa upande mbili. Laana, kuna laana ambayo laana ni kama mtu anaweza kukuchukulia kama kichaa, mtu anaweza kukuchukulia kwa vingine vyovyote vile kwa umaskini, lakini mheshimiwa hakumaanisha hivyo. Mheshimiwa alikuwa anaonea wale vijana huruma waliofika pale uwanja wa Airport Kia, alikuwa anawaonea huruma, ndio maana ilimpelekea Mheshimiwa Godbless akazungumza mambo kama
Kwa hiyo labda ungempa nafasi ya kuzungumza tena na kundi la bodaboda, ungetamani azungumzie nini?
hayo. Mheshimiwa, mimi kwa yeye ningemshauri ili kukanusha maneno ambayo yanatembea kwenye mitandao ya kijamii, angeita waandishi wa habari aliweke sawa hili swala.
Na kuliweka sawa, aelezee nini zaidi?
Aeke tu sawa, maana mimi sisi tulikuwa uwanjani hatukuona tatizo lolote kwenye maneno aliyozungumza pale kuhusu bodaboda, hatukuona tatizo lolote.
Sisi hawaelewi ambao ni wapinzani wake.
Lakini nyinyi bodaboda mna shida.
Mimi si hatuna shida, sisi tunamuelewa sana. Tulikuwa tunatamani hata angekuwa kwenye, yeye ndo angekuwa mbunge hapa Arusha mjini. Maana tumekuwa tukija mtu mmoja amekuwa akija hapa kijiweni kutununulia soda kreti moja ya shilingi 14,000 alafu anarusha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inakuwa hatujapendezwa na hiyo hali.
Kwa hiyo labda sasa hivi kuna mbunge ambaye yupo ndo zamu yake, kipi ambacho afanye kwenu? Kama Lema akasema hivyo, yeye mngetamani afanye nini kwa sababu ndo ana nafasi ya kufanya hivyo?
Mheshimiwa, mimi naishi kata ya Murieti. Kitu ambacho nilikuwa natamani mbunge ambaye yuko kwenye madaraka afanye, mimi naishi kata ya Murieti. Maji yanatoka hata kwa mwezi mara moja, na yakitoka yatatoka saa 8 ya usiku. Mheshimiwa angetakuwa atuambie kwa nini maji yanakuwa hivi. Akaongea na watu wa idara ya maji atuambie kwa nini yanakuwa hivi. Na mheshimiwa alikuwa anatamani atuambie, mimi naishi kule Murieti. Idara ya maji sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa. Unakuta kwa mfano ukitaka kuvuta hata maji kwa mfano mita 10, unaweza kwa mita 10, 15 unaambiwa 200,000. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini hawa watu wa idara ya maji kwa nini tusiambiwe hiyo mita watuuzie, alafu tuende kwenye maduka ya maji ya hivyo vifaa tununue vifaa vyetu wenyewe kuliko kuja kutuchukulia fedha nyingi kiasi hicho. Mheshimiwa ambaye yuko madarakani sasa hivi ambaye ni Gambo azungumzie masuala kama hayo, masuala ya maji safi, afya zetu.
Haya, mwisho kabisa, Lema afanye nini kwenye tasnia yenu ya uendeshaji wa pikipiki? Lema kama Lema afanye jambo gani?
Kuhusu swala la Lema kufanya jambo lolote kwenye tasnia, Lema hayuko kwenye uongozi. Swala mtu ambaye anatakiwa atufanyie tasnia hii, tasnia yetu iwe nzuri na nini, ni labda ni serikali kuu, lakini kwenye hii tasnia hii sio kiwanda bro. Huwezi ukasema tunajenga uajiri wa watu. Pikipiki zimekuwa nyingi, bajaji zimekuwa nyingi, kazi imekuwa ni ngumu bro. Kwa hata ukisema tufanyie chochote kwenye hii tasnia bado mheshimiwa, naona kama vile hamna lolote. Kwa sababu bajaji zimekuwa nyingi, daladala ni nyingi, boda boda ni nyingi. Kwa hiyo bado yani kazi imeshakuwa ngumu, kwa hiyo hamna cha kufanya kwenye tasnia. Serikali kuu itujengee ilete wahisani tujengee viwanda, itufanyie chochote kile, lakini sio kutuendelezea kwenye hii tasnia.
Kupitia ile kauli ya jana ya Lema, serikali ichukue kipi na ikifanyie kazi ili kundi lipate labda ajira nyingine? Kupitia kauli zake za jana.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ya kuchukua kauli pale, kuna maneno aliongea tofauti na hiyo laana. Ichukue yale mengine ambayo aliongelewa ambayo sio yale ambayo yanatembea katika mitandao ya kijamii. Mimi ningeshauri serikali ichukue yale mengine yafanyie kazi, lakini ile ambalo la tembea kwenye mitandao ya kijamii ili ya halina.
Kwa majina naitwa Erike Kivuyo, ni bodaboda napaki hapa Friends Corner. Mheshimiwa Lema kwa kweli kusema kazi ya bodaboda ni kama laana, sio kwamba ameongea kwa kubahatisha, ni kwamba kulingana na changamoto za bodaboda kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi miaka 5 bodaboda imekuwa kama changamoto. Kwanza kila kitu kimepanda bei, mafuta imepanda bei, spare zimepanda bei. Kwa hiyo lazima uone kwamba hii kazi ni kama imeshakuwa laana. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema hakuongea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ndio maana anasema hii kazi ya bodaboda imekuwa laana. Lakini kwa kauli yake sidhani kama alikuwa anamaanisha kwamba hii kazi imekuwa ni laana. Anatafuta namna, kama kuna namna yoyote ambayo angeweza pia kukifanya juu ya bodaboda, kwamba labda angepata nafasi nyingine tena, angegundua hata mikopo ya kuhusiana na bodaboda ya ambayo inakuwa ina uhakika, ambao unaweza ukapewa ukawa unaendelea na kazi yako bodaboda, lakini kuna kashughuli kingine ambayo unaendeleza kukifanya. Kwa hiyo sidhani kama mheshimiwa ameongea hicho kitu kama labda kwa kumaanisha jinsi watu walivyomaanisha, kulingana na changamoto za bodaboda, za mafuta iko juu, kila kitu kipo juu. Ndio maana imekuwa kama kweli imekuwa kama kazi ni ya laana, maana hatupati faida yoyote kwa sasa hivi.
Hauwezi kuona kwamba watu watawadharau kutokana na kauli zake.
Hapana, watu hawezi kutudharau kwa sababu hali ya maisha ndio imebadilika, sio ndio amebadilika kuita bodaboda ndio ni kazi ya laana. Ni hali ya maisha jinsi ilivyobadilika. Yaani hali ya maisha jinsi inapoenda, kazi inakuwa ngumu kila siku baada ya siku, kazi inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo kosa sio la Lema, kosa ni la maisha.
Kosa ni la maisha, yaani maisha yamekuwa ni magumu mno. Kwa hiyo anatuonea pia huruma, bado tuna moyo, tunaenda kumpokea huko KIA.
Lakini anatuonea huruma, nani amewekea watu mafuta, lakini sisi tunajitoa kwa sababu ni mtu ambaye tunamkubali na tunampenda.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.